Yawe uliye mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, utendaye mambo makubwa mno kuliko tuwazavyo, kuliko tuombavyo. Baba, siku ya leo tuonyeshe utukufu wako. Baba, utuonyeshe nguvu ya udhihirisho wako. Baba, utuonyeshe nguvu ya uponyaji wako, maana rehema zako ni kuu mno, huruma zako ni nyingi. Wewe ni mwepesi wa kusamehe, mpole wa hasira, mwingi wa rehema na mwingi wa fadhili. Sisi ambao tulikuwa si taifa, sio wana, wala sio urithi, ukatufanya kuwa wana, taifa takatifu, ukuhani wa kifalme na taifa la Mungu, na warithi wa baraka za Ibrahimu katika Kristo Yesu. Sisi ambao tulikuwa tumepotea, ukatununua kwa damu ya thamani ya mwana wako mpendwa Yesu Kristo, aliyekubali kujitoa uhai wake ili sisi tuliokuwa tuwafu tufanywe kuwa hai na kurejeshewa miaka mingi na umri mtimilifu na kurejeza ujana wetu kama tai, kwa kuwa ilikupendeza ili kazi ya mikono yako isipotee na wala isikae vifungoni katika mamlaka za giza, bali ulituokoa na kutuhamisha na kutuingiza kwenye ufalme wa nuru wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo. Umetukusanya tukiwa kabila mbalimbali, mataifa mbalimbali, na umetupa roho moja na lugha moja, tuseme mamoja, ili Mungu amuru baraka mahali hapa, na utukufu wako ukatuatamie, na uwepo wako ukatamalaki, na kila mwenye pumzi apate kulitukuza jina lako baada ya ibada hii kuisha, aseme hakika Mungu wa mahali hapa anatisha kama nini. Mungu awabariki. Haleluya. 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 Wangapi wana furaha? Somo langu linasema Mungu akupe macho ya kuona. Mungu akupe macho ya kuona. Mungu akupe macho ya kufanyaje? Ya kuona. Nilikuwa nasoma habari za watu wawili baada ya ufufuo wa Yesu Kristo. Walikuwa wanasafiri kwenda kijiji cha Emau, na wakawa wanazungumza habari ya kufufuka kwa Yesu. Na Yesu akawajoin kwenye safari yao. Na akawauliza, ni mambo gani mnayoyasema? Wanamuuliza, wanasema, hata wewe hujui yaliyotokea? Kuna mtu mmoja anaitwa Yesu, alikamatwa, akasulubiwa, akauawa, akazikwa. Wewe hujui mambo haya yalivyotokea? Wakaenda wakafika kijijini. Walipofika mahali pale ambapo walikuwa wanafika, na Yesu akiwa miongoni mwa wale waliokuwa wanasafiri kwenda Emau, akawaambia walete mkate. Akamega mkate, akawapa wakala, wakafumbuliwa macho. Wakaanza kuulizana, wakati alipokuwa anatuuliza, mioyo yetu si ilikuwa inachomwa moto? Kumbe aliyekuwa anatuambia na kutuuliza habari za huyo mtu aliyefufuka, kumbe alikuwa ni Yesu.
Kwa hiyo hawakumtambua. Na wako watu wako makanisani hawajamuona Yesu. Nataka uanze kumuona Yesu live kwenye maisha yako. Uanze kumuona Yesu kwenye maisha yako. Sema nataka kuona. Yuko kipofu mmoja alikuwa anakaa kwenye birika anasubiri maji yatibuliwe. Yesu akamgusa, akatema mate, akakoroga tope, akampaka macho, akamwambia nenda kaoge kwenye birika. Akaenda akaoga kwenye birika. Baadaye akarudi akamwambia unaona nini? Akamwambia naona watu kama miti. Yesu akajua huyu bado anahitaji mguso wa pili. Leo kuna mguso wa pili, utaona. Utafanyaje? Utaona. Alipomuosha, alipomtakasa, akarudi akamuuliza unaona nini? Sasa naona watu. Naona watu kama watu. Kuna vitu unavyoviona kwenye maisha yako, lakini bado hujapata image halisi na hujui uhalisia wake. Soma kitabu cha Injili ya Luka sura 24 kuanzia mstari wa kwanza nenda mpaka mstari wa 18 uone hao watu niliokuwa nasema. Kuna watu waliokimbilia kaburini kwenda kumuona Yesu, hawakumuona. Walikutana na watu wawili wamekalia jiwe. Biblia inasema malaika. Kumbe aliyekuwa ameketi pale alikuwa ni Yesu. Mariamu Magdalena akataka kumkumbatia, akasema usiniguse kwa sababu bado majira yangu. Haleluya. Nendeni mkawaambie tutakutana Galilaya. Haleluya. Sio lazima uende Galilaya, sio lazima uende Yerusalemu, utamuona Yesu hapa. Wapi? Hapa. Toa hizo mbegu. Watu wanakula ubuyu humu. Ng'ombe kabisa hao. Wanakula ubuyu humu. Walikuwa wanaruka ruka hapa wanakula ubuyu. Hawaoni. Kuna tatizo la upofu. Soma kitabu cha Isaya. Chukua maiki. Isaya 42 mstari wa 18. Nataka leo tuombe Mungu akupe macho. Uanze kuona. Na nitatoa mifano kwa nini watu hawaoni. Unaweza ukawemo humu lakini uone chochote. Hujui chochote. Kile usichokijua huwezi kukiona. Kile unachokiona ndicho unachokijua. Huwezi kujua bila kuelewa. Lazima uelewe, usikie, uone. Mungu leo akupe macho. Nataka watu mpewe macho ya kuona. Soma Isaya 42 mstari wa 18. Leo nilitamani mkae chini. Kama nisingefanya jitihada mungekaa chini leo.
Yesu.
Lakini mimi na huruma sana. Na viti vingine bado vipo. Umekosa watu. Soma. Haleluya. Pesa ziko wapi wewe? Haleluya. Soma, soma, soma. Bado. Fanya haraka, muda umeisha, tunataka kuomba.
Isaya 42 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu. Ni nani aliye kipofu
Ni nani aliye kipofu
kama yeye aliye na amani?
kama yeye aliye na amani?
Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana.
Kipofu kama mtumishi wa Bwana.
Mstari wa 20. Unaona mambo mengi
Mnaona mambo mengi lakini hamuyatii wapi?
lakini hayatii moyoni.
Hawayatii wapi?
Masikio yake ya wazi,
Masikio yao yako wazi lakini hawasikii.
lakini hasikii. 21. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha.
Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha.
Endelea mpaka mstari wa 22. Lakini sema, soma.
22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa,
Na kutekwa.
wametekwa,
Wote wamenaswa katika mashimo.
wote wamenaswa katika mtego,
Wamefichwa katika magereza.
Wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, Wala hapana aokoaye, wala hapana asemaye rudisha.
Wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye Rudisha. Unarudisha wapi? Nani asiyesema rudisha? Nani asiyeona? Nani asiyesikia? Anasema wanaona mambo mengi lakini hawayatii moyoni. Mtume Paulo anasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 anasema, na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Soma hapo, na macho ya mioyo yenu yapate kuona, kutiwa nuru, ili mpate kujua mwito wa tumaini mliloitiwa katika utukufu wake Kristo, utajiri, heshima na uweza ulioko ndani ya Kristo. Soma hapo Waefeso 1:18. Uanze tukuombee macho yaone. Sijakwambia wewe. Haleluya.
Waefeso 1 sura ya kwanza mstari wa 18.
18. Moja tu.
Neno la Mungu linasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo,
mjue tumaini la mwito wenu na utajiri wa utukufu wake katika utakatifu
na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika utakatifu jinsi ulivyo, jinsi ulivyo.
jinsi ulivyo.
19.
Inatosha. Haleluya. Nataka niseme habari ya kuona. Wangapi wanaona? Mnaniona mimi? Mnaniona? Mnaona spika hizi? Mnaziona taa? Zima hizo taa. Haleluya. Mmeziona taa zilikuwa zinawaka? Na mimi mnaniona? Huko nyuma mnaniona? Nyuma mnaniona? Ngoja nisogee labda wanione. Mnaniona? Mnaniona? Nimependeza sijapendeza? Ah, kweli. Haleluya. Kuna wengine ni wageni hapa. Haleluya. Mwemezi ndio mimi. Ehe. Ehe, umeniona? Ehe. Maneno yameisha. Sema imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Nitahubiri nikiwa huko. Usiniangalie, wewe kaa huko, angalia huko. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo nikusaidie namna ya kutafsiri neno la Mungu. Kutafsiri neno, unapoona unatafsiri kile kilicho nenwa au kilichosemwa. Kuona sio kuona kwa macho ya nyama, kuona kwa jinsi ya rohoni. Roho ina macho, roho ina masikio, roho ina kinywa, roho ina miguu, roho ina mikono, inatembea, inashika. Huwezi kufanya jambo lolote kabla hujalitoa kwenye ulimwengu wa roho. Kama huoni katika ulimwengu wa roho, jambo hilo haliwezi kufanyika. Nataka niwape historia ya hapa. Wangapi walikuwepo toka mwanzo? Hawafikii hata 100. Mnakumbuka? Tulikuwa tunamaliza ibada, ninawaambia tutembee tuje wapi? Siku ya kwanza kabisa naleta watu hapa, walizoza. Unajua kuzoza? Waliniambia hivi, baba, umetuleta shimoni. Nimewaleta wapi? Kwa hiyo wao macho yao yalikuwa yanaona. Aha. Mimi nikawaacha. Nilipowaacha sikusema nao. Mungu alitenda muujiza. Kijana wangu mmoja akawa amelipwa Nini malipo yake ya kuachishwa kazi. Akanipigia simu akasema, baba, niingize kwenye akaunti. Nikamwambia ingiza kwenye akaunti. Akaingiza. Tulikuwa tumepiga mawe hapa triple 300. Kiwanja walikiona kina shimo, lakini kuna rasilimali ya mawe zaidi ya triple 300. Nikachora hapa, nikamwambia Paulo, ramani, sikiliza, ngoja nikwambie. Ramani hii ilichorwa baada ya sisi kuwa tumekwisha jenga. Na wachoraji walikuja kuchora baada ya sisi tumekwisha. Kwa hiyo watu wengi wanaanza kuchora ramani kabla wajaona jengo. Watu wengi wanaanza kutafuta wachoraji lakini wao hawana picha halisi. Ayayayaya. Sikiliza. Mimi nataka nikusaidie upate kujua, kuelewa neno la Mungu ni halisi kabisa, lina image, lina sura, lina umbo. Chochote kile unachotaka kukiona kufanikiwa kwenye maisha, iwe ni biashara, iwe ni kazi, uwe ni ukulima, uwe ni ufugaji, kiwe ni kiwanda au ni majengo kama haya, ni lazima uyaone katika ulimwengu mwingine. Hatupewi macho ya kuona wachawi, hatupewi macho ya kuona maono, hatupewi macho ya kuona ndoto, hatupewi macho ya rohoni kwa ajili ya kuona vitu vibaya na majini na mapepo. Tunaona katika ulimwengu wa roho neno la Mungu linasema nini kwa ajili yako. Neno la Mungu linaposema kwa ajili yako, maana yake kuna kitu kimeshaumbwa, kimetengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, unaanza kukiona, baadaye unakiweka kwenye vitendo, kinakuwa halisi. From invisible to tangible, kinashikika. Na leo utaanza kuona vitu vinavyoshikika, utaanza kuona vitu visivyoonekana katika ulimwengu wa roho, alafu utaanza kuvisema. Unasema kile kitu ambacho unakiona kabla hakijaanza kuonekana katika ulimwengu wa mwili, kinakuja katika ulimwengu wa roho, baadaye ndipo kinakuja kwenye ulimwengu wa mwili. Leo kuna watu hapa watapona, maana hawaoni uponyaji, lakini wataanza kupona. Kuna wengine wamefungwa matumbo yao, hawaendi haja kubwa, wengine hata kukojoa wakojoi, wengine hawaendi siku zao. Leo ninataka nikuambie uanze kuona afya yako ikirudishwa. Neno la Mungu linasema, mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Huwezi kufanikiwa kiroho ukashindwa kufanikiwa kimwili. Lazima vyote viende pamoja, pass and parcel. Mungu hafanyi makosa. Anapotuma neno lake lazima litimize makusudi yake. Soma kitabu cha Isaya sura 55, pale utaona jinsi Mungu anavyoona. Anasema, mawazo yangu si kama mawazo yenu, njia zangu si kama njia zenu. Watu wengi wanaona hapa, usione hapa, usione wapi. Nirudi kwenye wale waliokuwa wananipinga hapa, na leo hawapo. Walipokuta nimejenga msingi, waliniambia yaani baba, padogo hapa hapatoshi. Kwanza mashimo, pili hapatoshi. Maana kwenye akili zao hapatoshi. Hizi spika mmezikosea. Hawa hawanioni. Hawa hawanioni. Jamani, njoo mtoe spika hizi. Hawa hawanioni, nataka wanione. Eti si mnataka kuniona? Sogeza pale. Wamekaa. Utafikiri hamna wanaume. Hamna wanaume. Wamekaa hapo. Wanasubiri. Wewe, sume. Haoni. Unafikiri ni yeye? Haoni. Wameibiwa, wamefungwa, wamewekwa magerezani. Kwani unafikiri mpaka upelekwe pale gereza la Kahama?
Haleluya. Sasa si umeona eh? Mnaniona muone? Mama mpaka amevua miwani, anavaga miwani, kavua miwani. Haleluya, nataka kuona. Leo utatumia mawani hayo kuniangalia. Utaniangalia kwa physical eye. Kanisa mpo? Wangapi wanasema tunataka kuona? Ngoja nikwambie, ni lazima ujitoe dhabihu ili Mungu akuoneshe. Kama hujajisacrifice kwa ajili ya Mungu, Mungu hawezi kusema na wewe, Mungu hawezi kukuonyesha vitu. Hatuoni wachawi, wapendwa. Watu wengi wanapenda kuona wachawi. Nisikia hapa amesema wachawi wamedondoka maombi yale ya Ijumaa. Mimi nakwambia sijashangilia. Sijafanyaje? Wala sijaguswa, kwa sababu bado kila ambacho Mungu anataka kifanyike kwa Kahama bado. Bado kikifanyika masikio yatawasha. Kikifanyika watu watasema hakika. Mwache Mungu aitwe Mungu. Bado hatujaona utukufu wa Mungu utakaposhuka hapa. Bado hatujaona utukufu wa Mungu, the glory of God. Hatujaona. Tukiona utukufu wa Mungu, hakuna mtu atakuwa maskini hapa. Hakuna mtu atakayekuwa mgonjwa hapa. Hakuna mtu ambaye atafungwa tumbo lake hapa. Hakuna mtu atakayekuwa kilema wala atavunjwa miguu yake hapa. Hakuna mtu ambaye atapofuka macho. Hakuna mtu ambaye atazaa vilema. Hakuna mtu atakayezaa njiti. Hakuna mtu ambaye atakuwa tasa. Maana neno lake linasema katikati yenu hapata kuwepo aliye mgonjwa. Hakuna atakayesema mimi ni mgonjwa. Hakuna mtu atakayesema mimi tasa, bali wote watasema mimi nina nguvu, tena mimi ni mzima, tena mimi siumwi. Amesema huzuni na kuugua utawakimbia. Haleluya. Basi wale watu wakasema hapatoshi. Nikasema sawa, kwa akili yenu ninyi hapatoshi. Kwa akili yenu ninyi kuna shimo. Bwana Yesu asifiwe. Siku baada ya siku Mungu akatuwezesha tukaanza kujenga makuta, maguzo na nini. Nikasema tunahamia wapi? Kwenye jengo jipya. Mnakumbuka tulihamia panafananaje? Palikuwa shimo huku, hapa lilikuwa shimo. Madhabahu ile tukaitengeneza juu. Watu walipofika walikuta makaratasi meusi, wakasema Mwemezi kaweuka huyu, huyu Mwemezi kichaa huyu. Alafu Mungu alivyo ajabu, ukaja upepo ukayatoboa toboa. Wakati tunaabudu yenyewe anasema yanapiga makofi, watu wanatizama, halitatuangukia hili. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya muda mabati, waliokuwa nasema kichaa wanasema kweli, kumbe huyu baba ana pesa nyingi huyu, ana wazungu. Kutoka kwenye kuona ukichaa wangu, makaratasi, kushindwa mimi sina akili, wakaona bati. Yani hivi walipandishaje? Kashangae chooni. Kuna watu walikuwa nasema hivi, nimejenga godown hili, Mwemezi atawaacha lile godown, atapangisha aanze kuweka mpunga humo bila difu. Mimi nawatukanagaga hivyo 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 na sauti inaenda, wanajua kweli ni bila difu. Mpendwa, mtu asiyeona atasema maneno mengi kukuhusu wewe. Hatima yako anaijua nani? Sa God. Leo wanakuona umefeli, leo wanakuona umechanganyikiwa, leo wanakuona una kitu, watu wanakuhesabia hali yako, wanasema, kwa sababu wanaona katika ulimwengu wa mwili. Aonavyo Mungu si kama mwanadamu aangaliavyo. Mwanadamu anaangalia kwa jinsi ya mwili, Mungu anaangalia kwa jinsi ya rohoni. Anavyokuona wewe leo sivyo ulivyo kesho. Watakuona wewe ni kapeku, umechakaa, Hata mafuta huna, hujasoma, unalala nyumba mbavu za mbwa, hata godoro huna. Tumesemea watoto hapa kwamba hawana magodoro, lakini kuna watu wengine wanalalia maturubali. Na mimi naweza nikakwambia wewe unalalia turubali, unaweza ukanibishia. Nikutaje? Utasema Mwemezi anapenda kuwaibisha watu. Lakini nataka nikusaidie uanze kuona, uanze kuona tofauti. Kwa nini watu hawaoni? Kwa sababu hawajalielewa neno, hawajafumbuliwa macho. Leo Mungu akufumbue macho, ulielewe neno la Mungu, ulione neno la Mungu ni kitu kamili. Ndio uzima wako, ndio uponyaji wako, ndio Yesu mwenyewe. Yesu alijidhihirisha baada ya kuwapa mkate, wakafumbuliwa macho, wakaona, wakasema kumbe mtu tuliyekuwa tunatembea naye barabarani kumbe alikuwa ni Yesu. Hata kumtambua kwa sababu macho yao yalikuwa yamefu. Na wewe kama umefumbwa, kuna vitu huvielewi na wala huvioni. Utaona mtu kama mtu, utaona watu kama miti, utaona mwanamke hafai. Hey, hakuna mwanamke asiyefaa, hakuna mwanaume asiyefaa, hakuna mtoto asiyefaa, hakuna mwanadamu aliyezaliwa chini ya jua asiyefaa. Wewe unaweza ukamuona katika hali yake, pengine unamuona ni zezeta, lakini ndani yake kuna potential, kuna vitu vya thamani ambavyo Mungu ameviweka ndani ya huyo mtu. Mimi nilivyokuwa zamani sivyo nilivyo leo. Waliokuwa wananiona nikiwa mdogo si ni mfupi, nilikuwa kafupi, sirefuki. Kwa nini nilikuwa ni mfupi? Kwa sababu nililelewa kwenye mazingira ya mnajua kaone utakuwa unalala wa mwisho, unaamka wa kwanza, kazi zote wewe, mizigo ya kuni wewe, kuchunga ng'ombe wewe, mvua yote ikunyeshee, na unatakiwa uende shule, na shule una chakula. Kwa nini unarefuka? Mnaweza mkaona watoto hawakui, mkasema kwa kweli huyu mtoto ana utapia mlo. Mzazi sasa, kwa sababu na yeye kipofu, hajui kwamba Mungu amempa watoto wala hawalee yeye. Kwa hiyo unaweza ukamlaumu mzazi, kumbe na yeye nini? Kipofu. Haleluya. Wangapi wanataka kuona? Kwa nini wazungu watoke Ulaya waje wajue hapa kuna madini? Si muhimu hapa watu wanahangaika na dhahabu hapa. Lakini akija mzungu atakwambia kuna dhahabu iko mita 100 kwenda chini. Wenzetu wanachimba mita 20 alafu wanakata tamaa. Wakichimba asema hamna kitu hapa. Anahamia shimo lingine, hamna kitu. Anahamia shimo lingine, mwisho anafilisika, anaondoka. Anayeona anaona kilomita 1 kwenda chini. Anazidi ku deep, deeper, deepest, anazama zaidi ili aone kilichoko kule, ili apate uhakika. Anazidi kuamini kwamba kuna zaidi ya hazina ya ile ninayoiona. Sisi tunaishia kuona hapa. Mwafrika yeye akila dagaa, akala na matonge ya ugali, akanywa maji, tumeshiba. Usiridhike haraka. Ni kweli Biblia inatuambia turidhike na vile tulivyo navyo, lakini inatuambia tusiwe wajinga kwa kuridhika katika vitu vidogo vidogo. Anza kuona vitu vikubwa, anza kuona mambo makubwa, anza kumuona Mungu mkubwa, the big God. Think big. Fikiri mambo makubwa, ona mbali. Usiridhike na mahali pale ulipo. Na wala Mungu hajakupanda hapo. Hicho ni kituo kwa ajili ya safari nyingine. Bado una safari nyingine, ona safari yako mbali. Hamjanielewa bado. Najua kuna watu hapa wanashangaa. Sema leo baba anatufundisha vitu gani? Sema nataka kuona. Sema nataka kuona. Mwambie jirani yako nataka kuona. Fumbuliwa macho leo.
Fumbua macho, mwambie fungua macho. Leo Bwana atafungua macho hayo, utaona. Na leo mtaanza kuona, sio kuona wachawi. Nawaambia hivi, unajua shida ya warokole, wao wanataka waone wachawi. Ehe, ndoto ndoto, maono maono. It's a minor thing. Hivyo ni vitu vidogo, achana navyo. Uliwahi kumuona Mungu wewe? Nimekwambia hivi, ukitaka Mungu akutumie ili akuoneshe, ni lazima ujitoe sadaka. Mimi nimejitoa sadaka. Na ndio maana nikisimama hapa nina ujumbe kwa ajili yako. Nikisimama hapa nina nini? Kuna watu hapa ni vipofu, hawaoni. Kuna watu wengine wametoka mbali, wamekuja kwenye mkutano wa Mwakasege, lakini hawaamini kwamba Mungu hana Mwakasege peke yake. Mwakasege ni rafiki yangu, umenielewa? Lakini nataka nikuambie mahali unakoishi, Mungu ni Mungu wa mtu au ni Mungu wako? Lazima uwe na Mungu wako, muone wewe binafsi. Kama uoni utasafiri kwenda nchi za nje. Ezekiel hapa mwanafunzi wangu leo nilikuwa namsikiliza. Yaani nimezaa toto. Unajua nini? Ukielewa mimi ninachofundisha alafu ukakiishi, unaanza kuwa mwanafunzi wangu. Na wewe utaanza kuwa kama mimi. Utaanza kuwa na ujasiri kama. Ngoja nitoe mfano. Kuna wadudu fulani sisi kwetu wanaita nyanyinyi. Wanatoaga, wanafana kama nyota, mnawajua? Vidudu vidogo, akiwa anatembea anafanya vinawaka kama, mliwahi kuviona? Wote mnavijua, si ndio? Wewe unajua ule mwanga ni wa nini? Unajua huo mwanga ni wa nini? Ni wa kwake au kuna madini iko kwenye kiuno cha huyu mdudu? Akifungua mabawa, kwa sababu kuna mbaramwezi inaakisi mwanga, maanake yale madini yanafana kioo. Taswira sio picha. Taswira sio kitu halisi. Amen? Sio kitu, ni mwanga. Kwa mfano hapa sisi tunauona mwanga wa jua, lakini jua liko, ukichukua kioo kuna reflection ya ule mwanga. Kwa hiyo mwanga unaakisi pale kwenye kioo, na ukitazama macho yanafanyaje? Yanaumia, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimesema hivi? Kuna vitu vingi bandia ambavyo sio halisi, na tunapoviona tunaviamini, tunataka kuona halisi. Watu wengi wametufundisha habari za Yesu aliyewambwa msalabani, na mpaka leo bado yuko wapi? Hapo amevaa kapanti, yuko uchi na taji la miba. Na tukifika pale hatufanyagi, wengi si tumefanya, na ukifika unasujudu hivi, yule ni Yesu au? Mimi nawafurahia sana Waislamu wanasemaga hivi, sisi hatuwezi kumwabudu mwanadamu yule waliyemweka pale, sisi tunaabudu Mwenyezi Mungu. Sawa, ni Mwenyezi Mungu na ala yao. Lakini walokole, je, Mungu wenu ni nani? Mungu ni madhabahu, Mungu ni hiki, Mungu ni tofali, Mungu ni jiwe, Mungu ni mwemezi, Mungu ni nani? Neno la Mungu linasema Mungu ni roho, na wamwabudu halisi imewapasa kumwabudu yeye katika roho. Yesu akawaambia, hamtamwabudu Mungu katika mlima ule wala Yerusalemu, bali ninyi mnaabudu msichokijua. Leo utaabudu unachokijua. Kila mtu hapa, Mungu akifumbua macho yake ataanza kuingia kwenye ulimwengu mwingine na kuona mema yote ambayo Mungu ameyakusudia kwa ajili yake. Ataanza kuona maisha yake. Mimi ngoja nikwambie, siku nilipougua, kwa sababu nilikuwa na stress nyingi, nilikuwa nasubiri leseni, nimekaa miaka miwili, Nimelipa, sijapata leseni. Jamaa wazinguaji, confuser. Wanasema who is a confuser? Confused who confused. Wale wanaochanganya wanamchanganya yule aliyechanganyikiwa, na aliyechanganyikiwa anawachanganya wanaochanganya. Basi nikawa naenda shambani. Unajua shambani nilikuwa naenda kwa siku kama mara 4. Naenda shambani asubuhi saa 12, saa 4 narudi, nikimaliza kipindi, mchana saa 12 napeleka malipo. Wakati naenda, mama mmoja akanipigia simu TCRA. Mkurugenzi, mbona hatuoni maombi yako? Umekosea kujaza kwenye mtandao. Nikamwambia, wewe mama, hebu usinisumbue bwana. Unanichanganya bwana, mimi kila kitu kiko sawa. Haleluya. Sasa kulingana na zile stress, unalima, unasimamia shamba, umetoka kwenye kipindi, familia zote za watu hawa zinakusubiri wewe uje uzilishe maneno ya uzima, wapone, uombee wagonjwa wapone. Mtu huyo huyo mmoja. Watu kule shambani wanagombea lile shamba. Mwemezi kalima shamba lote peke yake. Tutamuua. Wametoka kunivunja mguu. Mguu umepona, nikapigwa hapo, niko hapo. Yaani wakasema leo tulikuwa tunakumaliza. Leo tulikuwa tunafanyaje? Nikasema mimi simaliziki. Nikaenda nyumbani siku ile. Nimefika nyumbani, nimekuja tena kwenye ibada siku hiyo, nilihubiri siku ya Ijumaa. Si mlinishangaa? Ijumaa nikasimama pale. Wakati nimesimama, Bwana akasema, nimekuongezea miaka 36 ya kusimama madhabahuni uhubiri ukiwa na miguu. Nikasema ni mimi au nani anayesema? Haleluya. Bwana amenitengeneza upya. Ngoja nikwambie, nawe Mungu akutengeneze upya, aseme na wewe kwa upole, akuongezee umri wa kuishi, ili mradi ukubali kujitoa sadaka. Ukijitoa sadaka, Mungu atakuongezea umri wa kuishi. Hata kama wabaya wako walikuwa wamekusudia ufe kesho, haufi. Na wala hutafiriwa na mtoto tena, wala mimba yako haitaharibika tena, wala afya yako haitakuwa dhaifu tena. Haleluya. Mungu, ngoja nikwambie, ndio maana aliamua kujificha wanadamu wasimuone kwa macho. Ni kweli sio kweli? Kama Mungu tungekuwa tunamuona kwa macho hivi, nafikiri Mungu angepata shida sana. Wengi wangemdai mpaka chupi za kuvaa, wangemdai mpaka viatu vya kuvaa. Lakini Mungu akasema, mimi ngoja nikae katika utukufu wangu, lakini niishi ndani yao, lakini hawataniona. Mungu anakaa ndani, lakini haonekani kwa macho, na ndio uzima wako. Watu wengi wanasema Mungu aliyeko mbinguni, Mungu anayekaa ndani yako. Maana Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili wanaolicha, anaishi ndani, na akikaa ndani yako uzima wako unaanza kutembea, afya yako inaanza kurejea, mambo yako magumu yanarahisishwa, mazito yanafanywa kuwa mepesi, njia zako zinanyooshwa, mapito yako yananyooshwa, maisha yako yanawandishwa na kustawishwa. Maana umejua, umemjua. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakujia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uanze kumjua Mungu kwa jinsi ya tofauti. Mungu anaonekana, mpendwa. Mimi nimemuona Mungu katika habari ya kufa na kupona, kwa habari ya kujaribiwa lakini nikashinda mauti, kwa habari ya kufa nikashinda kifo. Nakwambia hivi, nimeshinda vifo mara nyingi. Huyu mama amezungumza habari ya sumu. Mimi shakula sumu nyingi, lakini nashangaa Wanakukata unachipuka, wanakukata unachipuka. Usiangalie mahali ulipo sasa, maana kuna mtu anasema hapa ndio kwangu, hapa ehe, hii biashara yangu. Wewe hicho kituo, mwambie jirani yako hicho kituo hicho, hata mume wako uliye naye ni kituo tu. Ni nini? Mke uliye naye naye ni kituo. Ni ngazi ya kufanyaje? Kwa hiyo lazima Mungu akupe watu mnaofanana ili msogezane, maisha yaendelee. Ngoja niseme jambo. Wale watu waliokuwa wanasema hapa shimo hapatoshi hawapo. Na wengine wamo humu lakini wamenyamaza, wanasema hey, baba huyu hata tusema hapa atatuaibisha. Mimi sipendi kuaibisha mtu. Nataka Mungu akufumbue macho. Mimi jengo hili nililiona miaka mingi kabla halijakuwepo. Ninyi nilianza kuwaona miaka mingi kabla hamjakuwepo. Nilianza kuoneshwa watu na wahubiri watu wa kila lugha, wa kila kabila, wengi na bado wachache. Ninyi ni wachache. Sasa sinahubiri redioni, ninaowahubiri kwa siku ni mamilioni mangapi? Kwa hiyo niliwaona watu, na ninaposema na mtu nasema na watu wengi. Kwa hivyo Mungu anaanza kukuonesha mambo ya rohoni kabla hayajakuwepo. Na ndio maana kila mtu anahitaji aamini. Biblia inasema Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii, naye watamuona. Kwa sababu unapoamua kumtafuta Mungu sio kwenda milimani. Wengine mmefundishwa kwenda milimani, hata sisi tulikuwa tumefundishwa kwenda milimani kufunga na kuomba wiki nzima hatuli na kunywa. Wengine tuliwaona wanapiga mawe, wanampiga shetani, wengine wanapiga viti, na wengine wanaendaga mpaka Maka kupiga shetani kwenye shimo la kaburi. Nini tatizo? Nini? Wamepofuka. Shetani hakai kule Maka. Shetani ni mfumo. Sema shetani ni mfumo. Kama ulivyo mfumo wa Mungu, Mungu ni mfumo.